Watoto wanaoishi na ulemavu kutoka makao ya watoto ya Happy Homes yaliyoko eneo la Moi's Bridge, Matunda, eneo bunge la Soy, walipata sababu ya kufurahia walipotembelewa na maafisa wa polisi waliowanunulia vyakula, mavazi na kuchangiwa fedha za kuyashughulikia matibabu yao. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Eldoret waliwaongoza wageni wengine akiwemo mkewe gavana wa Uasin Gishu Lucy Mandago katika kudhihirisha ukarimu wao kwa watoto hao wanaoishi na changamoto za kimaumbile.
Yeah, so to
Tembea na wao tangu mwaka jana. Mwaka jana waliweza kulisha nyumba mbili.
Tukichukua contribution, kila mtu anatoa kidogo kidogo ambaye ako naye. So hiyo tunatembea tukiwapelekea chakula ambayo tunapata kama jamii ya polisi na marafiki zao. Si ati kwamba tunakuja kwa sababu kulikuwa na family day hapa siku ya leo, la, ni kwamba tumekuwa tukifanya hii mambo kwa muda kama jamii ya Eldoret Police na familia ya polisi kwa ujumla. Polisi ni familia kama ile familia nyingine ambayo iko. Unavyoona hapa tuko na marafiki zetu ambayo sio polisi ambao wanatembea na sisi. Si ati kwamba polisi ni polisi kwa kusaliwa, hao ni jamii, ni familia, ni wazazi, ni mandugu na ni jamii kama wale jamii wengine.
And therefore we are here to show them that even with the different abilities they have, they are able to make it, and we want to make life comfortable for them.
This was started by the late Bishop Cornelius Korir, and we as the leadership of Uasin Gishu County, we are going to team up with them. We have decided we will be part and parcel of this function, which is held annually. The money we raise today is used to sort out their clothing, their needs for